Bwana, ni siku nyingine tena nikukaribishe mwanafamilia wa Dost Media tuweze kuangazia habari mbalimbali za kimichezo. Leo hii niko na taarifa inayomuhusu kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta. Siku ya jana ameweza kufahamisha umma na wadau na wapenda soka nchini Tanzania kwamba yeye anastaafu kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hii ndio inaleta maana kwa kile ambacho alichokuwa anakizungumza wahenga huko miaka iliyopita huko nyuma, wakisema kwamba siku zote hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ndio hiki ambacho anakionyesha Mbwana Ally Samatta. Sasa ngoja nikusomee ujumbe ambao aliweza kuandika Captain Mbwana Ally Samatta kupitia ukurasa wake wa Instagram. Habari, habari. Baada ya kutafakari kwa kina, ninatangaza rasmi kustaafu kuitumikia timu yangu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuanzia leo. Maana yake siku ya jana hiyo. Ulikuwa wakati mzuri na wa kipekee katika maisha yangu kuwa mchezaji wa timu ya taifa kwa takriban miaka 15 na najisikia fahari kusema nashukuru kwa nafasi hii. Miaka 10 ya kuwaongoza wachezaji wenzangu kama nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania imekuwa yenye alama kubwa katika maisha yangu, ikiwemo kufuzu fainali za AFCON mara tatu na kutimiza ndoto ya muda mrefu ya kuweka historia ya kuingia hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza. Naamini huu ni wakati wa vipaji vipya kupewa nafasi ya kutufikia kwenye hatua za juu zaidi. Ilikuwa safari njema iliyojaa nyakati zisizoshaulika na zenye hisia mchanganyiko. Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kuhakikisha timu ya taifa ya Tanzania inakuwa tamanio na ndoto ya kila mchezaji. Shukrani za kipekee pia ziende kwa familia yangu, wachezaji wenzangu, rafiki zangu, wadau wa Taifa Stars na Watanzania wenzangu kwa kuionyesha upendo na kuniunga mkono timu hii katika nyakati zote za furaha na huzuni. Najivunia Utanzania wangu na ahidi kuendelea kutoa mchango wangu kwa timu ya taifa katika maeneo mengine yaliyo ndani ya uwezo wangu. Asante. Akaweka na saini yake ya Mbwana Ally Samatta. Huo ni ujumbe ambao uliweza kuchapishwa na Mbwana Ally Samatta kupitia kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii ikionyesha kutamatisha safari yake ya yeye kuwa kapteni katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia Watanzania mbalimbali waliweza kuguswa na juu ya huu ujumbe mkubwa ambao Mbwana Ally Samatta ameweza kuuandika, lakini pia wengine wakimshukuru kwa jitihada zake ambazo yeye kama mchezaji aliweza kuzionyesha, lakini wengine wakiguswa zaidi, wakivuka hisia zao wakisema kwamba umestaafu mapema sana Mbwana Ally Samatta, ungesubiri AFCON mwaka 2027 ifike ndipo wewe ungechukua maamuzi ya kustaafu kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Ngoja nikusomee ujumbe fupi ambazo ziliweza kuandika na mastaa mbalimbali ambao wao wenyewe wameguswa na kile ambacho yeye ameweza kukiandika. Msanii Fobi ambaye huyu amekuwa mbele sana na timu ya taifa ya Tanzania, mwenyewe ajiita mzalendo, yaani kila kitu ambacho kinavyozungumzia timu ya taifa ya Tanzania lazima umzungumzie Fobi. Fobi hajaandika da, akaweka na alama za kuuliza, braza, tunaheshimu mawazo yako, ila si ungesubiri AFCON kwanza ipite, na ipo nyumbani braza, da legend, akaweka na alama vya kushukuru. Huu ni ujumbe ambao ukiwa umeambatanisha na watu wengi wa reply kama watu 16 hivyo wakisema, wakisapoti kile ambacho ameweza kukiandika Fobi kwamba Mbwana Ally Samatta asingetandika daluga wakati huu, angesubiri AFCON ipite ndipo yeye angeweza kutamatisha safari yake ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia mchekeshaji Mboneke akaandika big big icon. Lakini pia mtangazaji Salama Jabi akasema asante sana Headmaster, wewe ni super, historia umeiandika. Huyu mchezaji Aisha Magori pia akisema Tanzania icon, vijana wengi tumefanikisha ndoto zetu Kwa kukuangalia wewe kama mfano. Asante kwa kila kitu kapteni, you are true legend. Lakini pia meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha wananchi Young Africa Ally Kamwe, yeye akasema lala ukiamka kunywa chai alafu ufute hii kapteni. Taifa linahitaji icon yake kwenye AFCON yetu ya kihistoria mwakani. Tutaagana uwanjani, sio Instagram, akamtagi Mbwana Ally Samatta. Huu ni ujumbe mkubwa kweli kweli. Ally Kamwe anaamini kwamba Tanzania kwenda kwenye AFCON bila kuwepo na legend Mbwana Ally Samatta ni kosa kubwa sana, ndio maana akaandika kwamba lala kapteni, alafu kesho ukiamuka kunywa chai, futa hii. Tanzania kama Tanzania tunamhitaji Mbwana Ally Samatta kwenye AFCON mwaka 2027. Na hii ina maana kubwa sana kwa sababu uwepo wa Samatta utaongeza vitu vingi sana kwenye AFCON. Inawezekana kuna vijana wachanga ambao watakuja kwa ajili ya kuja kusapoti, lakini pia kwenye vile vipaji ambavyo vitakuwepo, japokuwa asipopewa nafasi ya kucheza, lakini uwepo wake tu na kutoa ushauri kwa vijana ambao wanakuja ama watakuja kujoin pale, hawana experience kubwa, hawana uzoefu kwenye mashindano hayo, yeye atakuwa kama motisha ya kuambia fanya hiki pale ambapo wanakosea. Tumewaona kuna malegend wakubwa ambao wapo kwenye timu zao kwa lengo tu la kutoa support kuelekea kwenye mashindano makubwa. Wewe pia ambao unatufuatilia wakati huu, unaweza kutuandikia ujumbe wako hapo chini. Unafikiri ni wakati sahihi kwa wakati huu tunaelekea kwenye mashindano makubwa ya AFCON, mchezaji mkubwa legend icon ya Tanzania Mbwana Ally Samatta kustaafu wakati tunaelekea kwenye mashindano makubwa, na sisi kama East Africa, Tanzania ikiwa ni mwenyeji wa mashindano hayo? Au yote tuandikie komenti yako hapo chini. Ila hiyo ndio taarifa ambayo mimi siku ya leo nimeamua kushare na wewe ambaye unatufuatilia kupitia Dost Media. Niendelee tu kusihi kwamba kama bado hujakuwa mwanafamilia wetu, basi subscribe, share, like na utuandikie comment. Mimi jina langu ni Maunga Junior ambaye nahakikisha kila siku nakuletea update na matukio mbalimbali na wewe utayapata kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana Dost Media TZ, Facebook huko TikTok na pale mjini YouTube utakuwa umetisha zaidi. Bye bye. Nyuma kamera hapo yupo director Black Emoji ambaye yeye ndo anahakikisha mimi nakuwa na muonekano mzuri. Tukutane katika wakati mwingine.